The gospel. Hata kabla Yesu hajakufa msalabani, it was a woman, his Samaritan woman, come on somebody. Akaenda akasema, "Njooni muone, come on somebody. Kujeni muone mtu ameniambia mambo yangu yote." Wamama wa nguvu wakazalika. Yesu alipokuja, walikuwa wamekandamizwa. Hata kazi yenu ni kupika nyumbani peke yake, hamtahubiri. Hamtaabudu.
Mm.
Sikia, hata wale walifinance injili ya Yesu ni wa women. Mimi naombea wamama katika nyumba hii wapate mabillions na mabillions na mabillions ya pesa katika jina la Yesu Kristo, because I know wamama watapata mabillions, watanisapoti kwa kazi. Pesa pesa.
Mm.
Those who supported the gospel of Jesus walikuwa kina mama, na hata yule wale waligundua kwamba Yesu amefufuka kabla ya wengine alikuwa kina mama. Imagine ile kitu wamama walikuwa wamezuiliwa. Shetani ni mwongo. Alijua wamama wako na the art of worship, wako na yes, wako na spirit ya worship, kwa sababu wanavunjika. Majamaa wanaleta ng'ombe na madume na madeko, hizo vitu zote wanaleta kama nyumbani. Wanaweza pesa. Wamama nao wanaleta mioyo yao, na ndio Yesu akasema sadaka za kuteketeza. Mtu akasema katika maandiko, sadaka za kuteketeza sina haja nazo, ni mioyo iliyovunjika na kupondeka mbele zangu. Women are easily broken in the presence of God.
Mm.
Wanaume kwanza akavaa suti tu, ataangalia nani yuko hapa kabla ya kupiga magoti na kabla ya kwenda mbele za Bwana. Aweza pesa.
Mm.
Lakini wa kanisa hii si kama hao. Wa kanisa hii huwa wanavunjika. Haleluya.
Mm.
Sana nani anastahili worship? Mtu yeyote aliyesamehewa, awe ni mwanaume, awe ni mwanamke, awe ni wa kabila gani, anaruhusiwa. Revelation inasema, na nikaona watu wengi kutoka mataifa mengi, multitudes, kama sasa. So any person kutoka kabila yeyote, usiambie ni Jews peke yake. Waweza kuwa.
Mm.
Because that time it was Jews alone that entered through worship because they knew God. So sahii yeyote ambaye amesamehewa, yeyote anajua Mungu wake. Remember we said last time, what hinders people also not to worship is when they do not know God. Na tukasoma the book of Acts, mahali waliweka wakasema to unknown God. So if you know your God, ukijua Yesu unakuwa mwabudu kwa kweli. Bwana apewe sifa.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Very quickly, who is to be worshipped? Nehemiah. Can you give me, can we have a project, Nehemiah?